Naam, ni siku 9 zimesalia kuifikia ile tarehe 14, siku muhimu sana kwa Tanzania tunapofanya kumbukumbu ya Mwalimu, miaka 19 tangu ametangulia mbele za haki, lakini pia ni siku muhimu kabisa kwa ajili ya ile inaitwa Dar Marathon inayoratibiwa na Rotary Clubs 9. Na hapa studio tumemwalika Saada Juma, miongoni mwa waandaaji wa Dar Marathon. Karibu sana Saada.
Asante.
Na hebu tueleze kidogo, tupo katika hatua gani sasa kwa ajili ya maandalizi haya?
Sasa hivi tuko kwenye hatua tumeshaanza kusajili watu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wajisajili, maana zimebaki siku 9 tu kama ulivyosema. Na watu wakiofika kwenye tovuti yetu ya Dar Marathon wataweza kupata zile sehemu ambazo wanaweza kwenda kujisajili. Kwa wale ambao wameshashiriki miaka ya nyuma, waende tu kwenye zile zile sehemu ambazo walienda miaka iliyopita. Kwa mfano mwaka jana kulikuwa na washiriki kama 14,000. Mwaka huu tunategemea washiriki kama 16,000. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana nyinyi Azam TV kwa kuhabarisha watu na kuhamasisha watu ili waweze kuja kushiriki kwenye huu mradi. Lengo la matembezi haya au lengo ya hii Dar Marathon ni kukusanya pesa kwa ajili ya kujenga kliniki pale CCBRT, ambayo kliniki hiyo kwa watu ambao wameshafika pale, watu wanaohudumiwa pale ni watu wenye matatizo ya macho au ulemavu wa viungo au wenye magonjwa ya fistula. Na uzuri wa pale ni kuwa watoto wa chini ya miaka 5 wanatibiwa bure, na kuna watu wengine wenye magonjwa tofauti tofauti wanatibiwa bure. Kwa mfano, kuwapa tu mfano, mwaka 2016 watu 14,000, watoto 14,000 walitibiwa bure na operation 1500 zilifanyika pale. Sasa tunawahamasisha wananchi wote, watu wote waje wajisajili na kushirikiana. Kwanza tunawashukuru kwa sababu kila mwaka imekuwa inapanda na kupanda. Huu ni mwaka wa 10 tangu tumeanza kufanya haya Dar Marathon. Tulivyoanza tulikuwa na watu kama 700 tu, lakini sasa tumefikia mwaka jana ikafika mpaka watu 14,000. Kwa hiyo tunawashukuru kwa mwamko wa watu ambao wanataka tu sio tu kufanya mazoezi na pia kuchangia ili kuleta maendeleo katika jamii tunazoishi.
Na kliniki hiyo mpaka itakapokamilika tunaambiwa itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3, sio?
Bilioni 3.4.
Aha.
Itakuwa ni kliniki ya kisasa kabisa.
Na iko katika hatua gani kwa sasa?
Jengo karibuni linakwisha. Kuna mambo ambayo sasa hizi pesa ambazo tunakusanya na tuna pia tutapata na ruzuku kutoka Rotary International, Rotary Foundation, ambao wao watachangia vifaa tiba na pia mafunzo kwa wale ambao wahudumu wa pale. Kwa hiyo ukijumlisha hizo zote ndio inakuja hiyo bilioni 3.4.
Utaratibu wa matembezi na riadha yenyewe itakuwaje? Marathon yenyewe?
Kutakuwa na watu wanaweza kushiriki katika sehemu kama 4. Kuna ambao wale wanatembea tu kilomita 5 na kilomita 9. Alafu kuna wanayefanya nusu marathon ambao wakimbiaji na waendesha baiskeli. Alafu kuna full marathon ambao ni kilomita 42.2 ambao pia ni waendesha baiskeli na wakimbiaji. Kutakuwa na wakimbiaji wataalamu wa kimataifa ambao watakuja kutoka nchi zingine za karibu, watajumuika na sisi. Alafu pia kutakuwa na matembezi ya wenye ulemavu. Alafu katika hivi vikundi vyote kasoro hivi vya kutembea kutakuwa na zawadi kwa mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Kwa mfano ile full marathon ya kilomita 42 na half marathon na wakimbiaji. Lakini watembeaji hawata nani, hamna zawadi.
Watu ungependa kutuambia zawadi gani?
Ni kwenda kufanya mazoezi tu.
Ungependa kutuambia zawadi gani ili tuhamasike zaidi?
Oh, kuna zawadi mpaka 1,600,000 ambazo zinaenda kwa wanawake na kwa wanaume. Sasa na kwenye kujisajili, ukishajisajili unachangia 35,000 au zaidi kwa kila, na ukichangia ile unapata t-shirt na namba yako ambayo ya kunani ya kushiriki.
Pesa zinazokusanywa kwa ajili ya ujenzi wa ile clinic, wasiwasi kwamba huenda zikaishia tena kwenye huduma hizi Mara kununua t-shirt, maji na hilo ikoje?
Hapana, hazitumiki. Tuna wafadhili wengi. Kwanza ni washukuru na nyinyi Azam TV, mnatufadhili kwa kuhamasisha watu kama hivi sasa hivi. Alafu siku ile ya matembezi mmetoa maji bure kwa watu wote.
Kwa watu watapoza kono wa maji ya uhai, sio?
Watapata maji ya uhai. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na maji ni muhimu siku hiyo kama unavyofahamu. Alafu kuna mashirika mengine yanatoa huduma za ulinzi, wengine wanajitolea magari. Tuseme shughuli nzima ile uandaaji inakuwa ni kutoka kwenye wafadhili tofauti. Hata sisi wenyewe Rotarians tunajitolea kwa ujuzi wetu, uwezo wetu, rasilimali ya hali na mali. Kwa hiyo tunahakikisha hasa hichi ndio kitu ambacho tofauti sana na maandalizi mengine yoyote. Tunahakikisha pesa zote zinazokusanywa zinaelekezwa kwenye ule mradi ambao umepangwa. Hizi huduma zote, maandaaji yote, tunahakikisha kuwa tunapata wafadhili waweze, na tunawashukuru sana wafadhili wetu.
Mwisho na ujumbe gani kwa ajili ya shughuli yenyewe?
Mimi ninachoomba watu wengi wajitokeze kuja kushiriki katika haya matembezi au kukimbia au kuendesha baiskeli. Na ni siku ambayo ya kifamilia, yani watu wanakuwa na furaha, unakutana na jamaa wengi wengine ambao hujawahi hata kukutana nao, na unachangia katika ujenzi wa hiyo nani.
Shughuli yenyewe ni Jumapili.
Jumapili tarehe 14. Na inaanza, wale wakimbiaje wanaanza wa kilomita 42 wanaanza saa 12, wenye baiskeli saa 12 na dakika 40, wa half marathon saa 12 na dakika 20, na wenye baiskeli saa 12 na dakika 40, na watembeaji ni saa 1.
Na inaanza saa ngapi?
Kwa hiyo tunakukaribisha na wewe pia.
Ramani, asante. Ramani inaanzia wapi?
Inaanzia pale The Green Kenyatta wanaita uwanja wa farasi kule Masaki.
Kutoka uwanja wa Farasi.
Pale Green.
Okay.
Na inaanzia pale na kuishia pale.
Nikushukuru sana. Kwa watu watazunguka, kwa hiyo ramani wataijua kwamba utapita wapi.
Na ukienda kwenye tovuti yetu ya Rotary Dar Marathon, kuna ramani mle, kuna sehemu ambazo unaweza kwenda kujiandikisha, na pia unaweza ukajiandikisha hapo hapo kwenye hiyo tovuti, ukabaki kwenda kuchukua tu sehemu ya nani na kulipia na ukaenda kuchukua t-shirt. Ramani nzima iko pale. Tuseme wale wenye kilomita 42 wanaenda mpaka kule daraja la Nyerere Kigamboni ndio inakogeuzia, na wale kilomita 21 wanaishia hapo mjini. Wale wengine wa kilomita 5 na 9 inazunguka mle mle Oysterbay.
Kuna kingine ambacho nafikiri ni muhimu sana tukijue ili tuchukue hatua.
Kwa kweli ni kujisajili. Tunaomba mjisajili kwa wingi, mjitokeze kwa wingi ili tuwe pamoja, na yani ni siku ya furaha sana, na tuna kumbukumbu ya mwalimu wetu Nyerere, ni siku nzuri ya kusherehekea
Kwa hiyo website yetu
Rotary Dar Marathon.
www.rotary.marathon.
Na habari zote ziko hapo. Lengo la hizi marathon, wapi unaweza kwenda kujisajili, na unaweza kujisajili hapo hapo moja kwa moja. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, na tunawashukuru sana Azam TV kwa kuhamasisha watu waweze kujiunga na sisi hiyo tarehe 14.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Asante sana, na bila shaka wafanyakazi wa Azam Media pia watakuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki katika Dar Marathon mwaka huu.
Tutashukuru sana wakijiunga na sisi.
Nikushukuru sana Saada Juma, mwandaaji wa Dar Marathon mwaka huu.
Asante sana.
Tunazungumza ni mwaka wa 10 tangu zoezi hili lilikuwa linafanyika, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha mazoezi, lakini pia kuchangia masuala ya afya na elimu. Asante sana Saada.
Asante.
Nikushukuru sana mtazamaji, tutakuwa na mapumziko mafupi.